Kawaida sana kupitia. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Tunashukuru tumepitia haya. Ila tunashukuru tumevuka salama.
Okay, na bana. Okay, unauliza ndugu yangu. Sawa. Sawa. Sawa, mbona sawa, watoto wameshatoka na kwa taarifa ambazo tumesikia wanasema kuwa huyu ambaye amemuita hapa si Manara.
Ipo huru.
Ni nani ambaye amemuita?
Alomuita sio Manara hapa na wala kesi na Manara. Ila kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu ambavyo vikiendelea lazima serikali iingilie kati kwa sababu serikali inataka amani. Serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Kuna amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuweka pamoja ili tutengeneze amani yetu. Unanielewa?
Angalia kwa dada yetu.
Lakini yupo uhuru, yupo huru Dulla Makabila, hana shida yoyote.
Okay. Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi na kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo viliwajia labda au ni kwamba mnajua tayari kuna kitu kipi ambacho kimepelekea Dulla kuitwa?
Tulijua issue hizo hizo na yeye na Manara, sababu ndio ambao wanapita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita kishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi.
Koka kimbilia polisi, mkajua.
Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tunakuwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sasa mzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sisi tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika weka siri, sio mtu mzuri kwake.
Okay. Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, kwa sababu sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwamba si Dulla Makabila peke yake na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini sina mhusika wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja, ila wengine pembeni sio kushangilia wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake au anamsaidia kucheza.
Okay. Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Basi anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili. Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo hana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo, maana tuahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutoka pango nyeusi. Jambo la polisi nalo pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ile damu hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeleta mchezo damu ingemwagika. Ila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi ina shida nini?
Hii ina shida kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nikaona kama mambo ya amani, nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu
Ulisema wifi yako unampenda.
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mtoto angemwaga damu.
Ulisema wifi yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea na lilotokea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari wewe. Nimevunja kauli leo, harusi rudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea kati yako.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Ila wewe Wewe ni kwanza kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, hatujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai. Kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja ilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sio, unanielewa?
Clip ya juzi hiyo clip ya siku nyingi au
Alikuwa anapendana naye mambo Afrika. Kipi ya muda sasa kuachana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako naye mbembelezi? Mabembelezi lazima yeye, bado vijana wale.
Nabembeleza.
Sisi tena watu wazima tutabembeleza nini?
bwana.
Mila mwisho.
Asante.
changamoto.